Bana, mapema hii leo hapa mezani kwetu tunao watu watatu.
Yeah.
Tunaye Diamond Platnumz, tunaye Wema Sepetu, Bob Junior.
Mm. Yeah, pamoja na mtu mzima Bob Junior. Yeah.
Kabla hujaweza kwenda mbali kwanza, ni watu ambao wana connection kubwa watu.
Yeah, ni watu ambao wana connection most especially kwa Diamond pamoja na Bob Junior. Unaweza ukakumbuka kwamba yeah, historia yao ni moja kati ya producer ambaye aliweza kuibua kipaji cha Diamond Platnumz.
Yeah. Historia cha Diamond na hiyo ilikuwa ni mwaka 2009 ambapo aliweza kuproduce ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo ilimtoa, ambayo inafahamika kama Kamwambie.
Yeah. Yeah. Mm. Kamwambie, yeah.
Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa kwenye historia ya Diamond Platnumz ni nani?
Ni Bob Junior mwenyewe, lakini bila kumsahau mwanadada Wema Sepetu.
Bob Junior. Ndiye,
Tunaweza kuona kwamba kipindi hicho wakati Diamond Platnumz akiwa anatoka, moja kati ya watu ambao walikuwa karibu naye kabisa alikuwa ni mwanadada Wema Sepetu, ambaye walikuwa wakifanya vitu vingi na ameweza kuwa akimsapoti.
ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tulikuwa tukiona akimfundisha hata Kiingereza, tulikuwa tukiona ya, kwa hiyo ni moja kati ya connection ambayo tunaweza kusema walitengeneza chemistry watatu hawa.
Ndiyo, alimsupport pakubwa sana. Ndiyo. Yeah.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho amewahi kukisema mtu mzima Omari Nyembo, lakini wengi tunamfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali stejini kama Ommy Dimpoz.
Mm. Mm.
Ommy Dimpoz tunafahamu alikuwa ni rafiki mkubwa wa Diamond, eh.
Yeah, ndio.
Anasema kipindi ambacho Wema Sepetu anatoka na Diamond ni kwamba Diamond alikuwa ana direction nzuri ya kimaisha. Anadai kwamba kipindi hicho Diamond alikuwa anamiliki pikipiki.
Yeah, ndio.
Yaani ndicho ameanza kufanya show zile za mwanzo, na anasema malipo hayakuwa mazuri kwenye show zake za kwanza, kwa sababu watu walimchukua kweli Kamwambie imehiti, lakini kuna matamasha makubwa alikuwa anamchukua kwa ajili ya kumpa, wanampa nguo za madancers na pesa ya chakula na usafiri.
Ndio. Mm. Ndio.
Wanasema njoo upige show ili ufahamike zaidi.
Ndio, ndio.
Sasa kipindi hicho alikuwa na pikipiki, na anasema Wema Sepetu ndiye mtu ambaye alimtransform kwa mara ya kwanza mpaka Diamond
Ndio. Mtu ambaye alikuwa akimsupport. Mm.
kwa maana ya kuweza kumuorganizia mpunga kwa namna moja ama nyingine, kumweka kwenye platform nzuri, mpaka akaanza kutengeneza mpunga mpaka akanunua gari yake ya kwanza.
Mm. Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo mwanadada Wema Isaac Sepetu alikuwa akivifanya kwa ajili ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ule uhusiano ulikuwepo toka mwanzo au uhusiano ulianza mbali, na ikumbuke kwamba kati ya wanadada ambao wamekuwa na star wa muziki Diamond Platnumz katika kipindi ambacho hata yeye hakutegemewa kwamba atakuja kuwa kama leo, ni mwanadada Wema Isaac Sepetu ambaye amekuwa akimvumilia kwa mambo mengi sana.
Ndio. Atakuja kwa ndio, yeah. Wema Isaac Sepetu. Yeah.
Kipindi hiko Diamond Platnumz ndo kwanza anaanza kutengeneza jina.
Anaanza kutengeneza jina, kuanza kupata deals, kuanza ngoma zake kupigwa radio na vitu fulani kama hizo.
Yeah, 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 yeah. Mm,
Lakini pia kitu ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba kwa hili tafalani ambalo limetokea kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Wema Isaac Sepetu, sio tafalani la kwanza kuweza kutokea kati ya wawili hawa.
mm, ndio.
Tunakumbuka kipindi cha nyuma pia, kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Wema pamoja aliyetangulia kuwa boyfriend wa Wema Sepetu ni Bob Junior.
Yeah, ni Bob Junior.
Lakini Diamond akaja akampiga kete.
Mm,
Baada ya kuwa amempiga kete, kuna maneno ambayo Bob Junior aliwahi kumrekodi Wema Sepetu wakiwa wanamuongelea Diamond.
ndio, ndio.
Lakini pia akawa ameyavujisha na yakamfanya Wema Sepetu atofautiane na Diamond pia. Kwa hiyo hii sio mara yao ya kwanza, hii ni kama mara ya pili au ya tatu kuweza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikishana mbali.
Yeah, ndio. Mm,
Ile last time walifikishana mpaka polisi.
ndio, ndio.
Sasa baadaye hivi kabla hujatusogeza na hiki ambacho kinaendelea, kwa upande wako sijajua kinaleta picha gani mpaka this time around bado wanatakana, kuna mahusiano ya kimapenzi ama kuna nini hapa kati?
Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikijiuliza sana ni kuhusiana na hilo tukio bwana, kwamba zamani walikuwa ni kama wapenzi, lakini baada ya kila mmoja kuamua kutafuta kwa upande wake, yeah, ni kila mmoja akawa amejitenga.
Ndio. Ndio. Ya kuamua wanasema ku move on. Yeah. Yeah.
Lakini this time around tunaona leo kuna kurushiana tena maneno, lakini pia kuna kuongelea yale mambo ambayo zamani alikuwa tunasema yametokea, leo tunaona tena yameweza kurudishwa.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba huenda labda kuna kitu wawili hawa kinaendelea, lakini tumeona kwamba wameweza kukanusha wao wenyewe bwana.
Ndio.
Kwa hiyo sijui hii labda nayo tuchukulie hii ya kwao kwamba wamekanusha na kwamba hakuna chochote kinachoendelea labda.
Sawa sawa. Ndio. Hii kukanusha kwa mastaa imekuwa ni jambo la kawaida. Kwanza mwanzoni hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiria kwamba Dogo Janja anatoka na Irene Uwoya.
Yeah, kabisa.
Kutokana kwamba Wenyewe kwanza kupitia kwenye nyimbo yake Dogo Janja nakwambia wale wanaosema namtamani Uwoya nikupeleke Ngarenaro, yani anakana kabisa. Lakini tunakumbuka kwamba mastaa kukana ni jambo la kawaida pia.
Ndio.
Diamond Platnumz kipindi anatajwa kwamba anatoka na Hamisa Mobetto na ndiye mtu ambaye amezaa naye, alikuja akaachia ngoma ambayo inafahamika kama Fresh Remix akiwa na Fid Q pamoja na Rayvanny.
Ndio.
Akasema siku hizi naitwa Baba Abdul ila kuna mambo mitaani, na Abdul sasa ndo mtoto wake, baadaye akaja akamkubali.
Yeah. Ndio.
Lakini kwenye huo wimbo anasikika anasema siku hizi naitwa Baba Abdul ila kuna mambo mitaani. Yaani kwamba yeye anaona ni kwamba ni jambo la ajabu yeye kuitwa baba wa mtoto, kumbe anajua kabisa kwamba ni mtoto wake.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida kukana, huenda kuna kitu hapo katikati. Hebu tusogeze kidogo na hicho ambacho kimeweza kuhappen kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na mtu mzima wengine kwa faida ya mtazamaji wetu sasa mpendwa.
Pamoja na Bob Junior. Sasa mtazamaji wetu, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii kwa siku ya leo ni hiki kitu ambacho Bob Junior ameweza kukisema katika posti yake au katika nukuu ya maneno ambayo Bob Junior aliyasema ni kwamba Bob Junior alisema, Wema Sepetu ni mwanamke wangu, kuna wachawi walikuwa wanatuharibia, najiandaa kupeleka posa
Ndio. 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 Sawa. Yaani Bob Junior anajiandaa kupeleka posa kwa Wema Sepetu.
kwa Wema Sepetu. Sasa
Bana we. Na hiyo alifanya mahojiano na Sudi Brown, Sudi Breezy.
Yeah, alifanya yeah, pamoja na
Lakini pia mwanadada Wema Isaac Sepetu na amemtolea povu pia, hajataka kumwacha hivi hivi.
yeah, na
Ni ameamua kumtolea povu. Ndugu mtazamaji, ngoja tumsogeze hapa.
Na Wema Sepetu aliamua kutoa povu bwana kulingana na hicho kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa au kimeweza kunukuliwa na Bob Junior mwenyewe.
Ndio. Sawa. Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo huyu Wema Isaac Sepetu aliweza kusema, aliweza kukazia tu kwanza na kusema kwamba amekuwa disappointed sana na vile vitu ambavyo ambacho kinaendelea, na akaenda mbali zaidi na kusema kwamba hakuwahi kufikia
Ndio. Ndio. Na hichi kitu ambacho kinaendelea. Yeah. Nilikuwa nipo natafuta post ya Wema hapa ili mtazamaji tumpe kitu ambacho anastahili kukipata.
na
Na nilivyopita kwenye ukurasa wa Wema nimekuta ameandika hivi. Amesema I miss my short hair days.
Yeah.
Kwanza niko well disappointed. Anaendelea kuandika Wema Sepetu.
Ndio.
Nadhani my charm and good heart ndo inayoniponza muda mwingi, ila ndo kubadilika siwezi, maana ndo nilivyoumbwa na Mungu.
Ndio.
Niko disappointed na Bob Junior sana cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijamuona almost miaka 6 au 7 or even more. Nimekuja kuona naye juzi kama kawaida, nikawa excited sana na nikamchangamkia mno. Na hivyo ndo nilivyo mimi kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi badilika. Sasa sielewi ndugu yangu ukala nini au umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mimi ni mwanamke wako lini? Au ndo kutafuta kuongelewa? Yaani ungejua nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu aiseda. Nimekuwa sadi sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka, si ungenihusisha from the beginning tukashauriana. Haya, posa hiyo wapi? Au ulikuwa umeelewa? Yaani kuna vitu vinakera sana kwa kweli. Back to you Sudi. Huyu ni Sudi Brown eh. Akasema umeyataka baada ya kumake a big deal after ile post eh. Ndugu, mimi kuwa mswiti kwa kila watu vile sio mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart lazima nikukumbatie na kukukisi. Sio kitu cha ajabu, ndo nilivyo. Sasa mpaka kufikia kufanyiana interview wenyewe mjipe hype na kiki ndo sijaelewa. Najaribu kuwawazia siwapatii jibu. Posa ipi kwanza au wewe ndo mshenga kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tulionayo? Sijapenda hata kidogo. Mna mambo ya ajabu. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukitema mwanadada Wema Sepetu.
Sasa labda kwa faida ya mtazamaji, labda tuendelee kumsogeza na hiki kipande kinachofuata katika next video, kwa sababu bado tuna story nyingi na muda unatupa mkono.
Sasa muda unatutupa mkono. Yeah.
Tuna story nyingi kuhusiana na hii issue ya Wema Sepetu pamoja na Bob Junior, lakini na Diamond Platnumz.
Yeah, na sign out naitwa Elvis.
Naitwa Bella.